Tayari? Mchana.
Kwa tunaendelea hapo. Kwa Biblia inakwambia Yahawashe atakapokuja, au watu wanakwambia atakapokuwa on the scene, anakwambia atawatuma malaika. Kwanza parapanda litalia. Unaona? Lile parapanda ni parapanda kama zamani watu walivyokuwa wanafanya. Unaona? Vita inakuja. Na ndio maana watu wanaohubiri wanaitwa walinzi getini, au kwa Kiingereza tunasema watchmen. Unaona, kazi ya mlinzi au kazi ya watchman ni kukwambia bwana, uvamizi unakuja. Ndio maana ukienda kwenye mipaka ya Tanzania yote kuna border patrol. Wale border patrol kazi yao sio tu kuangalia kwamba wewe umekimbilia Malawi, wanaangalia pia kama kuna jeshi la Malawi linafanya nini. Hiyo ndio border patrol. Unaona? Kwa hiyo na sisi hapa tupo kama border patrol, tunakwambia kama bwana wewe, Yahawashe atakapokuwa anakuja unatakiwa uwe tayari. Kama nilivyokuwa nasema, kuna watu wanasubiria kwamba kuna kitabu litakuja lifunuliwe, alafu majina yatakuwa yanasomwa kama vile Dulla Makabila alivyokuwa anafanya. Kama wewe pita huku. Hiyo mizaa yote hiyo mizaa unaleta mizaa kwa Mungu, sijui kwenye singeli. Hao wapumbavu wote wao watakufa wote hao. Unaona mizaa yote ya kwenye Biblia, unakuta mtu unaleta mizaa, unaleta meme kwenye Biblia, unatengeneza meme, unatukana Mungu. Eh? Na siku hizi matani watu wanayahalalisha. Unaona? Kwamba matani yatakapokuwa kwenye meme mtu auchukulie serious sana. Anakuambia kwamba wewe utaanza kugombana na meme. Kwamba bwana mtu ameandika kameme tu anasema je, kwa je Mungu yupo kweli? Au Mungu ni mwanamke au mwanaume? Kameme tu aka bwana wewe kameme kana kusumbua nini? Unaona? Biblia inakwambia watu wenye mizaa wote sehemu yao ni kwenye ziwa liwakalo moto. Ambao ziwa liwakalo moto hiyo ni mabomu ya nyuklia. Tutaendelea, anakwambia 31 anakwambia naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Kwa hiyo Yahawashe kitu cha kwanza kabisa atakachokifanya atakapokuja, atawakusanya wateule wake wote. Wengine waliobaki ni judgment, au wote wengine waliobaki ni adhabu. Unaona? Anakwambia
Ukimwona zile siku za ambazo hapiti, maanake kaishamaliza.
basi
Anasubiria weekend.
kwa mtini jifunzeni mfano tawi lake likishika kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Unaona? Kwa hiyo mtini ni nini? Unaona, mtini ni ufalme wa mbinguni. Anakwambia kwa mtini huu kajifunzeni. Ndio maana wewe tuseme unapoona kwa mfano umelima tuseme labda umelima alizeti, mfano mzuri. Unapoona mwalizeti umeanza kutoa maua, unaanza kuhesabu pesa, bwana mavuno yamekaribia hapa. Au unapoanza kuangalia mwembe wako unaona bwana huu mwembe mwaka kesho utaanza kuzaa. Ndio vivyo hivyo unavyoona watu wanahubiri hapa njiani, wanakuambia kwamba ule mwisho umekuja, utubu, alama ya mnyama imekaribia. Ni swala la siku kadhaa au miaka kadhaa. Hii teknolojia ya alama ya mnyama tayari ipo hapa duniani. Unaona? Teknolojia ya alama ya mnyama tayari ipo hapa duniani. Kuna nchi kama Sweden. Unaona? Nchi kama Sweden kule wao wanatumia microchip. Baadhi ya makampuni Marekani wanatumia microchip.
Kuna baadhi ya makampuni Marekani huwezi kuajiriwa pasipokuwa na microchip. Kuna baadhi ya sehemu hapa duniani hauwezi kuajiriwa pasipokuwa na microchip. Kwa hiyo hii teknolojia ya alama ya mnyama tayari ipo hapa duniani. Tunachokisubiriwa ni kufanywa iwe ya lazima. Unaona? Maandalizi yote ya vita ya tatu ya dunia yanaendelea. Tunachokisubiria tu ni muda ambao Mungu yeye ameupanga haya mambo yote yatimie. Huo ndio mtini. Kwa hiyo maana nyingine ya mtini Biblia ilikuwa inaongelea hapa ni dalili. Unasoma Biblia unaangalia dalili ambazo zimeandikwa kwenye Biblia. Ukisoma hii Mathayo ya 24, Mathayo ya 24 ilikuwa inaongelea dalili za kuja kwake mwana wa Adamu.
Mkonde na kwa huyu. Kwanza mkonde tuna muda wa kusoma Biblia.
Na sasa hivi zimeongezeka, ni tu vile wewe uko TikTok ndio maana hauoni. Unaweza ukashangaa umeamka kesho unaambiwa Urusi wanaenda kwenye vita na Marekani. Kwisha habari yako na TikTok yako. Unaona? Kwenye vita ya tatu ya dunia hakuna TikTok wala Instagram. Unaona? Kwa hiyo ni vile tu wewe uko Facebook sana au uko Instagram sana unaangalia matako, ndio maana hauwezi ukaona. Na ndio maana umefananishwa na mwanamwali mpumbavu ambaye yeye alilala. Twende hapa. Tena ipo hapa pa 25 anakwambia, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofananishwa na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Kwa hiyo Biblia inakwambia ufalme wa mbinguni umefananishwa na wanawali 10 ambao walitwaa taa zao. Naambiwa watano walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Kwa hiyo wale watano wapumbavu inasimama badala ya kundi kubwa la watu ambao wako TikTok, kundi kubwa la watu ambao wako Facebook, kundi kubwa la watu ambao wako Insta. Na tunaposema kwamba uko Facebook au Insta, hatumaanishi kwamba kila mtu aliyeko Facebook na Insta ataangamia. Yaani tunamaanisha kwamba wewe upeo wako wa mwisho umeishia Facebook. Yaani wewe tofauti na Facebook huoni kitu kingine. Kama akili yako ni fupi imeishia Facebook au imeishia Insta. Tofauti na pale hauoni kitu kingine. Hauoni kwamba sasa hivi tunaelekea kwenye vita tatu ya dunia. Hauoni sasa hivi tunaelekea kwenye alama ya mnyama, ambayo alama ya mnyama ni microchip. Kama nilivyokuambia, kuna makampuni mengine huko Ulaya hauwezi ukafanya kazi pasipokuwa na microchip. Unaona? Kwa hiyo huo ndio unaitwa, huo ni mwanzo wa utungu. Na katika huu mwanzo wa utungu hapa hapa kuna watu ambao taa zao zinawaka. Unapoongelea taa yako inawaka, inamaanisha una Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu sio adabla kadabla. Roho Mtakatifu ni uelewa wa maandiko. Wewe na adabla kadabla yako itakupeleka wapi? Toka uanze kusema adabla kadabla ishakusaidia nini? Au na ndolobo zimefanyaje? Huo ni ujinga tu na upumbavu, hakuna kitu hapo. Unaona? Hizo ndio tunaita ni vain imagination, ni ujinga. Unaona? Unapoongelea kunena kwa lugha inamaanisha unaongea Kifaransa hapo. Kama hao walokole Roho Mtakatifu wao ni ana nguvu, hawafanyi waongee Kifaransa hapo. Tumuone Msafu hapa anaongea Kifaransa, ambaye tunamjua hapa ni Msafu, ambaye hata Kiswahili vizuri hajui. Huyo ndio Roho Mtakatifu hapa. Unaona? Au Msafu aanze kuongea Italiano hapa iliyonyoka. Unaona? Anakwambia watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Kwa hiyo wale wenye busara ni wale waliokuwa wanaangalia. Unapokuwa unaangalia kuhusiana na kuja kwa Yesu, na wewe unajiangalia. Unaona?
Sio tu unaangalia kuja kwake Yesu alafu yeye anapokuja anakukuta wewe kumbe umelala. Ni sawa na jamaa moja tulikuwa tunasoma nalo bwana, lile jamaa unaweza ukalikuta limelala, linaona hivi kumbe limelala. Unaona? Ndio shida ya mabonge inaanza hapo. Unaweza kawa na libonge linakuta kama linaona kumbe limelala. Na limelala kabisa liko fofo. Kwa hiyo kuna watu wengine unaweza kadhani wanaona kumbe wamelala. Bwana wewe unapokuwa mchungaji unatakiwa uone tuko wakati gani sasa hivi. Katika nini tunasema timeline ya kwenye Biblia tuko wakati gani? Unaona kwenye timeline ya Biblia sasa hivi tuko kwenye vita ya tatu ya dunia ambao wanaita vita ya Armageddon kati ya Urusi na Marekani. Unaona hiyo ndio tunaita Bible eschatology. Timeline ya Biblia hiyo. Tupo kwenye vita ya tatu ya dunia, ambao vita ya tatu ya dunia ndio ule ole wa mwisho. Nakwambia ole wa kwanza umepita. Tazama ole wa pili unakuja. Ule ole wa pili ni vita ya pili ya dunia. Au anakwambia ole mmoja umepita. Zimebaki ole mbili. Zile ole mbili alikuwa anaongelea ni vita mbili za dunia. Kwa hiyo vita ya kwanza ya Biblia kwenye dunia imetabiriwa kwenye Biblia. Ndio maana kwenye Biblia ya Kiingereza ametumia war. Na hilo neno vita kwa Kiingereza ni war. Unaona? Kwa hiyo Biblia inapokuambia ole wa kwanza umepita, zimebaki ole mbili. Na ole ya pili ishapita, imebaki ole moja. Ambayo hiyo ole moja iliyobaki ndio vita tatu ya dunia. Vita tatu kuu za dunia. Unaona? Kwa hiyo tuendelee hapa, nakwambia hata bwana harusi alipokawia, kama sasa hivi wanasema kwamba bwana ya hawa shaihaji amekawia asili na nini, vimeme vya hapa na pale. Kama wewe unakuwa unaona posti mameme 18 unacheka cheka tu, na tunajua hauna furaha. Unaona? Wewe pamoja na meme zako na video zako za TikTok, lakini bado hauna furaha, ni mtu mwenye huzuni. Unaona? Anakwambia hata bwana harusi alipokawia, huyo ni nani? Hawashai. Kama sasa hivi kwamba alama zote za kuja kwake Yesu Kristo zipo, lakini inaonekana kama anakawia. Unaona? Na Biblia iliongelea kuhusiana na mambo hayo. Itaonekana kama anakawia. Kwa anapokawia kawia, kwa hiyo unashangaa umekutana na Bwana Pepsi kama watu wanavyokuambia. Wewe kukawia kwa Yesu kuna kuhusu nini? Wewe unaweza ukafa hata leo. Ukifa wewe ndo kwisha habari yako. Wewe unaongelea mambo ya kukawia kwa Yesu, mambo ya kukawia kwa Yesu yanakuhusu nini? Anakwambia wote wakasinzia wakalala usingizi. Bwana harusi anasema usingizi, lakini usiku wa manane ambao wazungu wana kitu wanaita doomsday clock. Unaona? Wanakwambia sasa hivi zimebaki sekunde 60 to midnight kama sijakosea. Kwa hiyo imebaki dakika moja ufika usiku wa manane. Unaona? Zilikuwa mwanzoni mwa mwaka huu zilikuwa zimebaki sekunde 100. Sasa hivi zimebaki sekunde 60. Na hiyo doomsday clock ni saa ambayo wanasayansi ndio waita atomic physicist wameitengeneza, ambao walikuwa wanaweka timeline ya tupo karibu kiasi gani kwenye vita ya tatu ya dunia ambayo ni nuclear. Kwa hiyo walikuwa wanaisogeza. Kuna kipindi ilikuwa bado masaa 8. Unaona, kuna kipindi ilikuwa bado masaa yote kama yote. Unaona? Kwa watu tulipotoka kwenye vita baridi pale, vita baridi tulikaribia kidogo. Kwenye historia wanaita the Cuban Missile Crisis. The Cuban Missile Crisis tulikaribia kidogo. Kwa hiyo tulipokuja baada ya Usoviet kuanguka, tukarudi mbali bado masaa 6 sijui mangapi. Wewe miaka ya 90 hapo 2000, 2003 watu wanakula bata, Mvua zinanyesha, mahindi yapo, tuko masaa 6. 2010 Bitcoin nini na nini 2009. Masaa mengi. Majamaa yanarudisha tu saa nani, duniani kuna amani. Unaona? Wanarudisha masaa kadhaa nyuma. Imeenda mara bado masaa mangapi? Mawili. Mara bado dakika 2. Pale kwenye dakika 2 ilikaa sana. Baada ya dakika 2, baada ya dakika 2, baada ya dakika 2. Sasa hivi bado dakika 1. Sekunde 60. Hivyo ndivyo karibu ilivyo kwenye vita ya tatu ya dunia. Kwa hiyo hizo sekunde 60 unaweza kushangaa nge bado sekunde 5. Unaona? Hiyo bado sekunde 5 unashangaa ndio Marekani inatangaza vita na Urusi. Na vita ya tatu ya dunia haitakuwa ndefu, itakuwa ni chap chap kwa haraka, binivu, vita imeisha. Sababu vita ya tatu ya dunia ni kubonyeza mabatoni tu. Mabatoni tu ka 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 tayari. Unaona? Kwa hiyo anakwambia wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, ambao yule mpumbavu ni wewe pia. Anakwambia tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na nyinyi. Afadhali shikeni njiani mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, ambaye ni Yahawashai. Kwa hiyo hiyo itakuwa kwenye ziki kuu, watu ndio wataanza kushuka, vipi tena hapo? Kwa hiyo huu mfano wa wanawali wapumbavu na wanawali wenye busara alikuwa anakuelezea process mpaka Yahawashai yanarudi. Itakuwa kuna kipindi watu watakuwa wanajaribu kuuliza, bwana hiki kina kama kwenye COVID, hiki kilichotokea bwana ni nini? Unasikia bwana China huko kuna nini na nini? Utaanza kusikia bwana Marekani bwana. Marekani bwana watu wanakulana wao kwa wao, kuna njaa. Uingereza bwana, serikali ya Uingereza imesema wewe hautapata chakula usipokuwa na microchip. Unaanza kuyasikia mbali, mara unashangaa yapo karibu. Unashangaa jirani hapo, jirani yangu kachukua microchip hapo. Anafanyia take ka M-Pesa ni hivi. Commission zinaingia. Unaona? Sasa hapo judgment imeanza kunyemelea hapo. Hapo ndipo utaenda kanisani kwako kusema bwana haya mambo mchungaji vipi? Hapo ndipo unachukua taa yako unaenda kuulizia mafuta. Bwana hapa vipi? Mafuta ni uelewa wa Biblia. Hii ilikuwa iongelei kwamba watu watakuwa na taa zao wanaenda kuna nini? Kwamba watu wanadhani kwamba Yesu atakuja kweli kweli ananyatia usiku ili kuwavizia watu. Huu usiku unaoongelewa hapa ni pale utawala wa Esau utakapokuwa pale juu. Au kuna neno la Kiingereza tunasema at the pinnacle, at the top. Au Joh Makini anakuambia nitasimama kama Mount Kilimanjaro, upo at the top. Unaona? Pale utawala wa wazungu utakapokuwa juu. Unaona? Pale ndio midnight itagonga pale nke inaanza kwenda chini. Hapo ndipo unapata kwenye maximum speed. Unaona? Kwenye maximum speed ndio unapata kitu tunaita deceleration. Kwa hiyo pale utawala wa wazungu utakapofika kwenye maximum utaanza kudecelerate. Na utakapo, unajua kupandisha, unapokuwa unapandisha mlima na kushuka ni vitu viwili tofauti. Kwa mfano unapokuwa unasukuma jiwe mpaka likafika juu ya mlima na pale utakapoliachia lidondoka.
Ngoja tuangalie hapa. Bwana nimesahau, unaendaje?
Sije nikasahau na mimi hapa.
Kumbe umegeuza.
Subiri sekunde 24.
Aha. Ndio tutaendelea. Anakwambia wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo. Kwa hiyo kutoka hapa ukaenda kwa Amosi 8 mstari wa 11, anakwambia angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambapo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Unaona? Kwa hiyo hapo ndipo pale ambapo itakuwa usiku wa manane, ambapo usiku wa manane ni kwenye ziki kuu. Hapo ndipo watu watakuwa wanatafuta Bwana, haya mambo yamekaaje kwenye Biblia? Kwa sababu sayansi haitakuwa na uwezo wa kuelezea vitu vinavyoendelea, wala elimu ya kawaida ya historia. Au unaenda kwa profesa wako anakuambia bwana tuelezee. Unaona? Kutakuwa kuna mambo yatakuwa yanatokea ambayo utaenda kwa watu mbalimbali. Ni kama vile tu Farao alipoenda kwa wale wachawi wake, akamwambia bwana, hiki kitu mbona kimekaaje? Wale wachawi wanamwambia bwana, sisi hatuwezi. Sasa wale wachawi waliokuwepo kwa Farao kipindi kile ni sawa na watu wenye elimu kwa sasa hivi, ni sawa na wanasayansi kwa sasa hivi, ni sawa na watu mbalimbali kwa sasa hivi, ambao hii jamii inawachukulia kama watu wa muhimu au watu wa kusikilizwa kwenye jamii. Anakwambia ambazo italeta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa magharibi, watapiga mbio. Kwa hiyo Biblia inakwambia watatangatanga kutoka kaskazini mpaka magharibi, watapiga mbio. Unaona? Kwa hiyo ile kutangatanga hiyo ilikuwa haimaanishi kwamba wewe utatoka hapa afu utaenda Marekani kwenda kutafuta wahubiri wa kuelezea kule kwamba haya mambo yanakuwaje, au wewe utatoka hapo utaenda Dar es Salaam kule kwenda kumtafuta Mwamposa. Unaona? Wala hii ilikuwa haiongelei kwamba utachukua ndege utapanda au utachukua basi utaenda wapi. Hii ilikuwa inaongelea badala ya wewe kuwa TikTok utakuwa YouTube unatafuta haya mambo vipi? Kuna watu wanaelezea haya mambo. Unaona? Utaenda bwana, kuna kajamaa kalikuwa kanahubiri hapa nyumba ya jirani yupo. Wale jamaa waliokuwa wanakuwa kuja njia panda kutuambia haya mambo ya alama ya mnyama wapo. Wale jamaa waliokuwa na, kwa sababu sasa hivi ni YouTube mara nyingi, ni internet kwa mara nyingi. Unaona? Kwa sababu video zetu ziko YouTube kila siku. Watu wanapita tu wanaenda kwa Mbosso. Na kipindi hicho Kuingia internet kutakuwa kunahitaji uwe na alama ya mnyama ili wewe uweze kuaccess kuingia internet. Utahitaji kujaza kodi fulani ndio internet ifunguke. Unaona, na sisi kama tunavyokuambia hatuchukui alama ya mnyama, kwa hiyo hautatukuta internet. Hiyo ndio njaa ya kusikia neno la Mungu inakuja hapo. Unaona? Kwa hiyo wewe endelea kucheza tu. Anakwambia wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione. Kwa hiyo hii kuna watu wengine walikuwa wanasema sijui Biblia zitapigwa marufuku. Unaona? Kwamba Biblia zitapigwa marufuku sijui nini na nini, hautaweza kununua Biblia. Hapana, hata wewe siku hiyo ukiweza kununua Biblia, je, utaweza kuelewa kilichoandikwa?
Mimi naniambia sikusikia. Tena nikakwambia ukaniambia uongo.
Unaona, hakuna mtu ambaye atazuilia Biblia yako. Biblia yako utakuwa nayo ndani, umeilalia kwenye mto. Unaona, Biblia yako utakuwa nayo kwenye simu yako, lakini hautaweza kuelewa yaliyoandikwa. Unaona, anakwambia siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu, sababu kuna mambo yatakuwa yanaendelea ambayo atahitaji explanation kwamba Bwana, tumeona chariot kama mlima Kilimanjaro inapaa hapa. Hizo ndo siku za mwisho. Biblia inakwambia kwa mambo ambayo yatakuja siku za mwisho, watu watakuwa wanazimia tu, mioyo yao inafeli. Kwa hiyo unaweza kuona chariot inapita hapo. Sasa wewe una Biblia utaelewa nini? Mpaka mtu akueleweshe akwambie bwana, hii inayopita hapa hii chariot hivi na hivi hivi na hivi, nabii huyu na huyu naye aliona hivyo hivyo, nabii Ezra aliona hivi na hivi hapa na hapa, moyo wako ndio unatulia. Na hizi chariot zipo kwa ajili yetu kutuokoa sisi wana wa Israeli. Hiyo ni habari njema, lakini wewe uelewi, umeamka unaona nini na nini. Unaona mabomu ya nyuklia yanapigwa tu, ardhi inatikisika, inalindima, matetemeko yanaongezeka, njaa nini na nini, magonjwa yameongezeka. Kwa hiyo watu watakuwa na njaa mpaka ya kuzimia kwa kutaka tu kusikia Bwana hivi na hivi. Au kuna ile nyingine inaitwa ambayo hivi karibuni brothers wanafanya video kuhusiana na kitu inaitwa Project Blue Beam, ambayo hicho sio kitu kipya kwenye internet, kipo toka muda. Toka mimi naanza kuingia internet kilikuwepo hicho. Kila siku Esau anakwambia kutakuwa na alien invasion, kutakuwa na alien invasion. Ataifanya kweli, inakuja pale. Na siku hiyo kuna watu mpaka wanaohubiri Biblia ambao watakuwa watadanganywa. Kuna watu wanaoita ya hawa shai ya hawa shai watadanganywa siku hiyo, sababu Esau atafanya mambo. Ndaanza kusema sasa, kwa mfano Biblia inapokuambia ingewezekana angeweza kuwadanganya mpaka wateule. Kwa hiyo inamaanisha kuna watu watadanganywa, watasema bwana, wale majamaa wale bwana hubiri pale ni maongo. Unaona Bwana Yesu Kristo amekuja. Na Bwana Yesu Kristo atakuja kwa njia ya Project Blue Beam. Esau atambimu pale, anakuja na malaika zake wanaruka kama njiwa. Na mambo mengine ambayo Esau atafanya wonders. Hizi siku za mwisho Esau atakuwa anafanya wonders. Hayo mambo wewe sijui ya umeona kipofu anatembea, Kipofu anaona hayo ni madogo. Si umeona kilema ametupa magongo, hivyo ni vitu vidogo kwa mambo ambayo Esau atafanya hizi siku za mwisho. Kwa hiyo watu wengi watadanganywa na mwisho wake utakuwa ni kuangamia. Kwa hiyo watu watakuwa wanatafuta, je, ukweli uko wapi? Hapo ndipo watazimia kwa kiu. Haya mambo sio marahisi kama watu wanavyofikiria, au haya mambo hatuwezi tukaelezea mara moja. Ni kitu ambacho kinachukua muda, mambo ambayo yatafanyika siku za mwisho. Unaona, mambo mengine ambayo yatafanyika siku za mwisho yatahitaji imani kubwa, sio imani ndogo. Unajua kuna imani na kuna imani kubwa. Wewe kuwa na imani kwamba kesho utakula chakula, hiyo ni imani ndogo, imani ya hali ya chini. Kwani hata chizi naye ana imani atakula kesho. Hata mtu anaye haso mtaani ana imani. Tena hakuna watu wenye imani kama madalali. Tena inawezekana dalali ana imani kuliko wewe, anaamini kesho atakula. Mtu anakula kwa mdomo kwamba pesa itatokea kazi atakula. Unaona, hiyo ni imani ndogo. Utakuwa na imani kubwa na majaribu makubwa, ambapo Esau atakuwa anajifanya kwamba yeye ndo Mungu. Biblia inakwambia atajifanya yeye ndo Mungu, lazima aje na vitu vya kiungu. Vitu hatari, kujaribu kumimiki mambo ambayo yatatokea siku za mwisho kwenye Biblia. Unaona? Kwa hiyo turudi kwenye Mathayo ya 24 tuongee kidogo. Mathayo 24:8 na 9 anakwambia, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia wale ambao wanaliitia jina la Mungu wa kweli, ambaye ni Yahweh Bahashem Yahawashi, anakwambia watasalitiwa na watauawa kwa ajili ya jina la Mungu. Sasa hiyo sio kama Wakristo wanavyokuambia kwamba wewe ukisema Yahweh Bahashem Yahawashi utauawa. Kwani nani kwanza, nani serikalini anajua nini maana ya Yahweh Bahashem Yahawashi? Ni mambo ambayo yanakuja na jina, kama kutokuchukua alama ya mnyama. Hapo sasa ndio itabidi wakuchukue kona, wakuulize kwa nini hauchukui alama ya mnyama? Kwa sababu Yahweh Bahashem Yahawashi amesema tusichukue alama ya mnyama. Hapo ndipo watauliza Yahweh Bahashem Yahawashi ni nani? Yahweh Bahashem Yahawashi ni Mungu wa Israeli, ambaye vile vile na wewe pia ni Mungu wako. Kwa hiyo utakuwa polisi. Kwa hiyo kutakuwa na matukio yanatokea, au wazungu wanakuambia kutakuwa na scenario zinatokea. Kwa hiyo mwisho hauji tu mbwambwa kama nani kienyeji yenyeji. Hauji kama kienyeji yenyeji kama watu wamemaliza kula makande hapa. Mwisho wa dunia unakuja kwa style, unakuja kwa matukio na scenarios. Unaona? Kuna mambo ambayo yatatokea ambayo italifanya jina la Mungu liwe maarufu. Unaona? Hiyo ikiambatana na miujiza. Mmefanya hii kwa nini? Kwa sababu ya Yahweh Bahashem Yahawashi, huyo ndo Mungu wa Israeli. Unaona? Kwa hiyo watu watasema, hey, wait a minute, Yahweh Bahashem Yahawashi ndo nani huyu? Kwa hiyo kwa ajili hiyo wewe utaonekana upo kinyume na the new world order. Kwa hiyo itabidi wadili na wewe. Wala wanasema kwamba wewe ni tatizo.